Habari rafiki, leo nataka tuzungumzie matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Kwa sasa mitandao kama TikTok, Instagram, Facebook, YouTube imekuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Lakini swali ni tunaitumia kutuletea maendeleo au kutupotezea muda? Mitandao ya kijamii inaweza kuwa darasa kubwa la kujifunza. Unaweza kupata maarifa mapya, kujifunza ujuzi mbalimbali, kufuatilia habari na hata kutangaza biashara yako. Watu wengi wamejiajiri na kujenga chapa zao kupitia mitandao ya kijamii. Hata hivyo, ni muhimu kutumia kwa busara, epuka kutumia muda mwingi bila sababu. Pia usisambaze taarifa ambazo hujazihakiki kwa sababu zinaweza kuwa za uongo na kusababisha madhara kwa wengine. Vile vile, linda taarifa zako binafsi, usichapishe kila kitu kuhusu maisha yako. Na tumia nywila salama kulinda akaunti zako dhidi ya udukuzi. Mitandao ya kijamii ni chombo, matokeo yake yanategemea namna unavyoitumia. Ukitumia vizuri, inaweza kukuletea elimu, fursa na mafanikio. Ukitumia vibaya, inaweza kukupotezea muda na kukurudisha nyuma. Asante kwa kunisikiliza. Kama umejifunza jambo, usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe video hii ili ujumbe wafikie wengine pia.